Haya magazeti ya siku hizi wanatuletea magazeti utakuta wamechora msichana na mvulana. Magazeti ya zamani sisi hayakuwa hivi. Magazeti ya zamani yalikuwa yanafundisha, lakini siku hizi utakuta magazeti ya Mwananchi ya udaku.
Kwa mzee.
Marahaba mwanangu, jambo?
Jambo.
Ehe, njoo njoo mwanangu, njoo karibu, njoo. Njoo. Njoo mwanangu. Vipi? Mbona nasikia hapa kwa jirani ananiambia kwamba matokeo ya chuo yametoka. We vipi?
Ah, matokeo ni kweli matokeo yametoka, lakini si unajua vyuo vipo tofauti.
Ndiyo najua.
Yanaweza katoka matokeo ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, yanaweza katoka matokeo ya chuo kikuu cha wapi huku cha Dodoma, lakini si chuo chetu bado akaja.
Sawa mwanangu, lakini
Nahisi havitofautiani sana kama wao washaanza kutolewa. Huyu jirani huyu anasoma nani huyu? Huyu jirani si anasoma nani CBE.
sasa inatakiwa uangalie mwanangu, matokeo yanaweza kawa yametoka, sasa wewe bado hujaangalia mpaka leo nakuaje? Angalia.
Ah, basi ngoja nitaangalia, hamna shida baba. Ngoja naingia na sababu simu hapa sina.
Aya, angalia, yani angalia saa hizi.
Mimi nikiwa na simu mbona tangu huko nilikotoka nikiangalia.
Aha, sasa simu iko wapi?
Simu ipo ndani.
Kachukue sasa uangalie. Sasa mwanangu huyu ndo mwanangu. Sasa huyu mwanangu najua kabisa huyu mwanangu lazima atakuwa amefaulu huko chuo. Mwanangu lazima atakuwa amefaulu. Yaani mwanangu amefuata akili ya baba yake. Mimi baba yake nilikuwa na akili, nilikuwa napata sana hizi division F sijui division 0, maana hata mwanangu naye alikuwa amefaulu. Kama shule ya msingi alipata kabisa F. Alifaulu vizuri kabisa ndio maana nikampeleka private hizi. Ehe mwanangu.
Naona hapa ametoa.
Ehe.
Naona hapa ametoa.
Anasemaje hapo?
Nasema mtandao kidogo naona kama unasumbua ila.
Angalia, angalia vizuri mwanangu, angalia vizuri. Maana mimi niambie mwanangu.
Haya hapa ametoa. Ah, nashukuru Mungu matokeo baba ametoka vizuri.
Yametoka eh? Na mimi nilijua mwanangu lazima ufaulu eh?
Matokeo alafu pia ukiachana na hivyo kuna zile zawadi ambazo wanafunzi wao wanawapa katika kwenye matokeo hayo waliofanya vizuri zinaitwa SAP.
Zawadi gani tena? Ndio. Wale wa kwanza sabu eh?
Inaitwa SAP.
Na wewe umepata hiyo.
Na mimi nipo kwenye hao ambao wamepata SAP baba.
Masomo gani uliyopata sabu eh?
Haya masomo hapa ni siari nakwambia kipindi kile alikuwa ananichanganya.
Sijui ulisema uchumi, sijui account na masomo mengine ya hesabu haya.
Account.
Umpata sabu mwanangu?
Ndio.
Mwanangu hongera sana.
Baba una kumbukumbu mzee.
Mwanangu hongera sana. Yaani umepata sabu. Maana kile unapata wachache wenye akili tu.
Wacha tena hiyo hapo tena hiyo nachoshukuru Mungu kuna marafiki zangu wengine ambao nilikuwa nasoma nao wao hawajapata.
Hajapata. Wewe mwanangu jinias umepata, si ndio?
Baba nashukuru sana Mungu, nashukuru sana Mungu.
Mwanangu safi kabisa. Safi. Kwa hiyo mnaenda kuchukua nini zenye zawadi hizo za sabu hizo?
Ah, sema hiyo sapu hiyo. Hiyo sapu mwezi huu wa 9 ndio naenda kuchukua hiyo sapu kwa sababu wanaigawa mwezi huu wa 9 kuanzia mwezi wa 11 kuna wale mwaka wa kwanza ndio wanakuja kuanza mwaka. Kwa mimi nikichelewa tu hapo naweza nikaikosa.
Maanake watachukua wengine. Sasa mwanangu hapa nitakiwa uwahi ukachukua hizo sababu. Maanake za msingi kweli ukipata zawadi kama inakuwa inapendeza mwanangu.
Sasa hapo ndio wewe mzee kuniandalia nauli.
Sasa hapa mwanangu ndio tufanye kitu kimoja. Sasa mahindi bei imeshuka. Anasema kilo 100 sijui ukiwa na kilo 100 unapata shilingi 10,000.
Ndio.
Kahawa zenyewe nayo bei imeshuka. Kilo 100 sijui unapata 2,000. Umeona? Sasa mwanangu hapa mimi nitafanya juu chini, kama mahindi yameshuka bei, nitaenda kuuza hata gunia 5 au kilo 200. Wewe upate hata 40,000 uende ukachukue hizo sababu mwanangu.
Nashukuru sana baba, nashukuru sana.
Safi kabisa.
Wewe una upendo.
Mwanangu safi, mimi nilijua wewe mwanangu lazima utafaulu wewe mwanangu.
Ndio baba, mimi maisha ya nyumbani hapa najua, ndio maana nafaa juu chini, nafaa juu chini baba, mimi siwezi nikakuangusha.
Safi. Safi kabisa. Safi kabisa wewe mwanangu ni jina, na mimi nilijua kabisa mwanangu, ndio maana baba yako mimi nimekupeleka kule. Sawa eh?
Ndio.
Safi kabisa wewe mwanangu ni jina. Lazima nilijua lazima utakuwa wa kwanza. Haina shida mwanangu, kesho nakuandalia zawadi nzuri kabisa, sawa eh?
Mimi nashukuru.
Ya michezo sijui unapenda jezi sijui nitakupatia vyote sawa eh?
Mimi na saizi kuna jezi mpya zimeingia, jezi mpya za Yanga.
Za Yanga eh? Hizo.
Zimeingia. Mzee yani hapo mzee itakuwa.
Kesho mimi nakupatia mwanangu. Wala usijali mwanangu.
Nashukuru.
Nenda ukapumzike sasa.
Basi mimi nipo ndani.
Nitamwambia mama yako akuandalie pia na maji.
Asante.
Sasa haina shida mwanangu. Safi, umeona sasa? Yaani huyu ndo mwanangu mimi amefuata akili ya baba yake. Huyu mwanangu ana akili sana. Umeona? Amepata division 1 chuo amefaulu, amepata zawadi ya safu. Sasa mimi huyu mwanangu lazima safi kabisa. Ngoja aje mke wangu hapo nimwambie kila kitu. Safi kabisa. Leo nina furaha kabisa mwanangu amepata safu. Safi kabisa. Safi.